Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mugure, and we start off with a big story where President William Ruto has continued defending the SHA medical plan. Speaking in Kakamega County, the president highlighted the benefit of the program, asking more Kenyans to register under the plan. Ruto says early registration will help the government in identifying Kenyans who are able to pay, and for those who will be unable to pay, the government will settle the payment for them.
So tumesema hivi, kila Mkenya ajisajili, na mimi nafurahi ya kwamba Wakenya ambao wamejisajili kufikia sasa walikuwa milioni 9, saa hizi wamefika milioni 14 Wakenya wamejisajili. Kama wewe hujajisajili na uko kwa hii mkutano, tukitoka hapa harakisha. Unasikia wewe? Kujisajili ni bure, hakuna mtu anakuitisha pesa. Na tunataka ukijisajili, faida ya kujisajili number 1, utatusaidia kujua hapa Ekambuli tuko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ambayo itakuja Ekambuli, ndio tuweze kupanga vifaa ya kutibu yenye inakuja Ekambuli, ndio tujue pia nurses, clinical officers, daktari watakuwa wangapi hapa Ekambuli. Na usingojee ukakuwa mgonjwa ndio ujisajili. Hapana, unajisajili mapema. Ndio siku huyu mama amesema mapema ndio best. Unajisajili ndio tujue kama serikali tukupangie mambo yako ya matibabu. Jambo la pili, katika kujisajili tutajua kama serikali kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe. Mnanisikia? Hapo nyuma mtu ambaye ako na uwezo peke yake ndiye analipa. Wewe ambaye huna uwezo unabaki msituni, unangojea harambee. So tumesema hata wewe mwenye ambaye huna uwezo, kama uwezo wako ni kidogo hivi, unalipa kidogo hivyo. Kama uwezo yako ni zero, tunakulipia. Kama wewe ni kama mimi niko na mshahara, tunajilipia wenyewe. Hawa wadosi wote hawa unasikia hawa wabunge hawa. Usikubali mbunge akuja kudanganye ati usijisajili. Sisi hapa tuko na bima ya milioni 10 akiwa mgonjwa, na inaweza kuongezeka mpaka milioni 40.
The president went ahead to confront those who are against the plan, highlighting that the medical plan will be beneficial to Kenyans.
Aya, asanteni sana. Baba wetu Askofu James Obunde,
Ruto said that there will be dedicated fund to finance terminal diseases like cancer to ensure no Kenyan will die in hospital for lack of money.
viongozi wote wa kanisa mlio hapa, ndugu viongozi wenzangu,
He also lauded the community health workers, who he says the government will ensure they are paid to ensure Kenyans get the best service under SHA.
wewe uko na bima ya pesa ngapi? Sasa wewe uko na bima ya zero. Wewe uko na bima ya pesa ngapi? Sasa wewe uko na bima ya zero na hutaki kujisajili ndio tukusaidie, unapiga kelele. Mimi nasikia hata mtu mwingine hapo tukisema maneno ya mama ako na mimba aende, anapiga kelele na hana mimba. Sasa wewe unapiga Na hata wengine mwanaume ndiye anapiga kelele. Wewe sasa mwanaume unapiga kelele na utapata mimba siku gani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Sikizeni vizuri, kwa sababu unajua wale wanapinga pinga hii maneno ni wale watu tumewaambia nyinyi mko na pesa mingi, lipeni kidogo ndio tusaidie wale wako chini. Si tulisema bottom up. Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke. Acheni mchezo nani? Hapana. Sijui kama tunaelewana. So ya tatu tumesema ya kwamba ile magonjwa iko na kiburi, ile ya kansa, sijui diabetes, sijui nini. Sasa tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi, we will have a dedicated fund ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wote Wanajumuika, na kama uko na ugonjwa usitolewe tena hospitali kwamba pesa yako imeisha atiende uongojee kifo nyumbani. Kila mwananchi aende hospitali mpaka akamilishiwe matibabu yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya pesa. That's what we want. Tumekubaliana na hawa magovernors. Umesikia Sakaja akiongea hapa. Umesikia Barasa akiongea hapa. Tumekubaliana ya kwamba sote tunaungana. Tuliwaambia tunataka hii mambo ya matibabu ianze chini. Na ndio tulikubaliana hatua yetu ya kwanza tuhakikishe kwamba kuna muuguzi katika kila kijiji. Na ndio tukaweka mpango ya community health promoters. Kenya mzima tuko na community health promoters 110,000. Hapa Kakamega mko na community health promoters 4,250. Mimi natoa pesa ya serikali kuu 130 million every year kulipia hawa community health promoters, na Barasa anatoa pesa kiasi hiyo. Because tunataka kila mwananchi kule mashinani kuwe na muuguzi mahali karibu. Mimi nawauliza, hatua ya kwanza kabla hujazungumza, enda ujisajili.
And even as the president continues to defend SHA, patients have experienced pain and frustration due to the Social Health Authority's failure to reimburse patients who paid for health services out of pocket.
Sasa hiyo message ya SHA sijapata na nimeapply hiyo ya SHA. Sijarudishiwa nini message yoyote haijarudi. Juu ile ya kwanza ililipwa almost 100 na hiyo card ndio nililipia. Ilikuwa almost 1 year ago. Ililipwa na hiyo card. Sasa mimi pia nilikuwa nategemea hii card ndio italipa hii surgery ya hii ya pili. Juu alifanyiwa surgery.
Last month, this month wamechukua pesa nimelipa, lakini siwezi jitibu na jua anasema haijakuwa ni active. Sasa ndio naomba serikali waturudishie tu tuendelee na NHIF.
Warudishe pesa zetu kwa SHA ndio tuhudumiwe. Hatuwezi tukakuwa tunakaa tu naenda naambiwa hakuna pesa na ulilipa. Sasa tunaona hapa kama tunaumia zaidi.
Really admitting and also discharging. The only challenge we are experiencing is pre-authorization. The pre-authorization forms are not yet available. Another very, very important form that we are still awaiting is actually the claims form, which are also supposed to filled as soon as a patient is discharged. And therefore, we are looking forward to see to it that we also have the same.
It is the system, she is there, but it is saying that she cannot be admitted, she is not eligible. So we don't know. I came here at 6 a.m. and it's now 4, it's going approaching to 4, and we really don't know whether to go back home with her or to wait. And everything is paid up to date. And even up to, in fact, if she has even forwarded her payments up to, I think, some 2 months, yeah.
Sasa saa hizi dawa yenye amekunywa saa hizi inakuja karibu 30K. Na tunakujaga kwa wiki tatu, wiki tatu, wiki tatu, 30K, 30K, 30K. Nimekaribia kulemewa juu hata kama ni ng'ombe tumeuza, tumeuza kuku. Na kaa tungekuwa tunatumia hiyo SHA, pengine hatungefika hapo.
Mgonjwa wangu alikuwa anafaa kutoka last Monday, yeye ako na whole week, lakini ile yeye ni mtoto alikuwa anapewa na amepewa kwa njia ya upasuaji. Ni kweli kwa SHA haisimamii hiyo gharama yote. Karai peke yake na towel, nothing else yenye mtu alikuwa analipa. So tunauliza ni muujiza gani ulikuwa unatumika na NHIF yenye haiwezi tumika na hii chip?
And employed Kenyans are also complaining about the increasing government deductions on their payslips. Some Kenyans have expressed their frustration on social media, noting that the government's deductions often leave them with little money in their bank accounts. Some examples of deductions that Kenyans may see on their payslips include Social Health Insurance Fund, house tax, and National Social Security Fund contributions. And even as the government continues to defend the Social Health Authority plan, Kenyans continue to raise concerns on how the government is prepared to ensure that no Kenyan dies because of lack of health services.
Ukitaja payslip nasikia tu kulia kwanza. Okay, Hata si Oktoba peke yake, payslip yangu since the month of was it April or May, I noticed ilikuwa inaenda iki reduce. I don't know which is worse. I don't know whether being employed is worse or owning a business is worse. I don't know. But vile naona, and whatever remains in my account, by the way, inamezwangwa na loan. In fact, my shosho is unwell. Hata niko karibu kufungua paybill mtusaidie kuchanga. She's unwell. In the hiyo group ya nyumbani we are sending, but I just mi niliji excuse nikasema honestly this month I don't have anything left to send. Hiyo mshahara iliingia kama imeisha.
I want to quote my payslip because I have weed of it. I have lost this month only, I have lost 7,000 from my payslip in the name of Shisha. I had lost another 4,500 in the name of housing levy.